Naitwa Jonathan Amos Magoti, ni afisa msajili mwandamizi kutoka Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani RITA. Tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane mkoani Mbeya kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza ni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo wakala unazitoa. Na mbali na elimu tunafanya usajili, na usajili huo tunafanya katika vipengele vya vizazi, yani vyeti vya kuzaliwa, upande wa vifo. Tunafanya usajili pia hata kwenye masuala ya ndoa kwa wale wachungaji ambao wanatakiwa wasajiliwe kwa ajili ya huduma mbalimbali, wachungaji na mashehe kwa ajili ya huduma mbalimbali za ndoa. Pia tunatoa elimu katika masuala ya udhamini, masuala ya kisheria kwa ujumla, udhamini, mambo ya ufilisi, mambo ya wosia na namna ya kuandika na kuandaa wosia. Kwa hiyo hizo ni huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, na hapa tumegawanyika watu wa vitengo mbalimbali. Kwa hiyo wapo wa vitengo vya ndoa na usajili, wapo wanasheria. Kwa hiyo unapokuja viwanjani hapa unapata huduma hizo, elimu pamoja na kusajiliwa. Sio kusajiliwa tu, unapewa pia na cheti cha kuzaliwa ndani ya siku moja hiyo hiyo au ndani ya siku mbili. Kwa hiyo tunatoa cheti cha kuzaliwa papo hapo. Na katika maonesho haya kuna baadhi ya changamoto ni chache. Kikubwa ni ile tu elimu ambayo haikuwa imewafikia wananchi, kwa sababu tunaposajili vizazi kwa mfano na vifo, tunahitaji baadhi ya viambatanishi au vielelezo vinavyotuonesha umri wa huyu mteja wetu au mwombaji, umri au amezaliwa wapi na baadhi ya details. Kwa hiyo wateja wetu wanakuja hawana viambatanisho wengine. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Tumekuwa na maendeleo mazuri katika zoezi hili kwa sababu watu wamepata mwitikio. Wanapokuja wanaona huduma zinatolewa hapa hapa, kwa hiyo wanaitikia, wanaambizana. Kwa hiyo mwitikio unaongezeka, idadi ya watu wanaoomba huduma hizi kama vyeti vya kuzaliwa inaongezeka siku baada ya siku. Na tunaweza kutoa rai kwa wananchi wote, kuwashauri kwamba waje wapate vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kifo kwa wapendwa wao walioaga dunia. Pia wapate ushauri na elimu kuhusiana na masuala au huduma mbalimbali zinazotolewa na wakala. Na tuseme tu kwa ufupi kwamba vyeti hivi ni muhimu sana kama vyeti vya kuzaliwa, kwa sababu vinahitajika katika mifumo mbalimbali. Kwa mfano, mtu yeyote anapofikisha miaka 18, NIDA iko tayari kumpokea. Inapompokea lazima atambulishwe kwa cheti cha kuzaliwa. Au mfumo wa kwanza ule ambapo mtoto amezaliwa anahitaji kwenda shule, lazima atambulishwe pia na cheti cha kuzaliwa, ijulikane amezaliwa lini na amezaliwa wapi na wazazi wake ni wepi au nasaba yake ni ipi. Mbali na hapo, hata mifumo ya bima ya afya, mtu anapotaka matibabu, anataka kitambulisho apate huduma ya bima ya afya, lazima awe na cheti cha kuzaliwa ili kimtambulishe. Kwa hiyo huduma mbalimbali na taasisi mbalimbali, hata uhamiaji, wanahitaji kupata utambulisho kutoka RITA. Kwa hiyo ni washauri wananchi wasisubiri mpaka wanapobanwa na hitaji la vyeti vya kuzaliwa sehemu fulani, wawe wajenge desturi kwamba mtoto anapozaliwa apate cheti cha kuzaliwa. Na tumerahisisha pia huduma kwa sababu vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wa chini ya miaka 5, akizaliwa tu ndani ya siku 90 sasa anapata cheti cha kuzaliwa bila ya malipo sehemu halipo kule, ni kama ni hospitali au ni katika ofisi za watendaji wa kata. Vivyo hivyo vyeti vya kifo. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo wakala imerahisisha huduma na kuzisogeza karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo ni wasii wananchi, hata kama umeshakuwa mkubwa hukupata wakati wa ukiwa mdogo, una nafasi nyingine ya kutembelea banda la RITA uje upate cheti cha kuzaliwa kwa masharti nafuu.
Nashukuru serikali kwa kutusogezea hizi huduma katika viwanja vya John Mwakangale. Kwa kweli tunashukuru kwa watoa huduma, wanatupa elimu mbalimbali kuhusu huduma ya wanayotoa ya RITA.
Kwa kweli tunashukuru sana, hizi huduma zimesogea hapa, tunapata vyeti. Kwa kweli yani ni rahisi, yani ukishatoa taarifa zako hapa na nini na nini unapata cheti chako. Yani kwa ujumla, yani tunashukuru sana serikali kwa kutusogezea hizi huduma za RITA hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale. Kwanza wanatuelimisha kwamba kupata cheti ni haki ya Mtanzania. Kupata cheti ni haki ya Mtanzania. Kwa sababu kinaweza kikakusaidia kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu unaweza kukosa haki ya msingi kama wewe Mtanzania kwa sababu hauna nini? Hauna cheti.